254.
Kenya. Mtoto wa msanii Bahati, Heaven Bahati, anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kwenye sikukuu hii ya wapendanao kwa kutimiza miaka 3. Bahati kupitia ukurasa wake wa Instagram amemwandikia hivi mtoto wake: Heri ya siku ya kuzaliwa mwanangu wa kike Heaven Bahati. Tizama, siamini leo umetimiza miaka 3 kwenye sikukuu hii ya wapendanao. Mimi na mama yako tumebarikiwa kukupata wewe, malkia wetu. Natamani ungekuwa mtu mzima uweze kusoma hiki nilichoandika, lakini niseme tu umenifanya niwe baba bora. Nikikutizama wewe na ndugu zako mnanikumbusha majukumu yangu kama baba kila siku, na najaribu sana kuwa baba bora. Kisha msanii huyu akamaliza kwa kusema, unavyokuwa na kuombea kwa Mungu akulinde na kukujali kwenye maisha yako. Mashabiki pia wameweza kushow love kwenda kwa mtoto huyu wa Bahati. Msanii Bahati ana watoto wanne, wawili amepata na mkewe Diana Marua, Heaven pamoja na Majesty, na mtoto mwingine aliweza kupata na mwanamama anaitwa Wyvet Obura na mtoto anaitwa Muen. Mtoto mwingine ni wa kiume ambaye alimchukua kutoka kwenye kituo cha kulelea watoto anaitwa Morgan Otieno ambaye kwa sasa anaitwa Morgan Bahati.
254.
Kenya. Si mara ya kwanza kukuletea story kuhusiana na the way ambavyo Huddah the Boss kuwaruhusu mashabiki zake kumuuliza maswali kupitia Instagram na kuwajibu. Kwenye sesheni hii mwanadada huyu aliweza kuulizwa kama anategemea kupata mtoto kipindi cha hivi karibuni na kuanzisha familia kama mama. Huddah akamjibu shabiki huyu kwa kusema kuwa amekuwa akikutana sana na swali hili mara kadhaa, kwani ni ndoto ya kila mmoja, akauliza, na kisha akaendelea kwa kusema kuwa ikifika muda ya kuwa anahitaji kupata mtoto atafanya hivyo, lakini kwa sasa hayupo tayari.
254.
Kenya. Wiki hii mwigizaji toka nchini Kenya Omosh amechukua nafasi sana kwenye mitandao ya kijamii nchini Kenya baada ya kutangaza kuwa hana uwezo wa kifedha na ameshindwa hata kulipa kodi ya nyumba, hivyo anaomba msaada kwa watu waweze kumsaidia kifedha. Ilikuwa ni stori kubwa sana nchini Kenya na viongozi pamoja na mastaa mbalimbali waliweza kuguswa na hili na kumshika mkono, na bado kuna baadhi ya watu ambao wameendelea kumshika mkono, kwani tumeona mpaka hivi sasa Jalango ameanzisha kampeni ya kumsaidia Omosh kuweza kupata fedha. Msanii Willy Paul baada ya kulipata hili akageuza kibao kwa serikali ya Kenya na kudai kuwa haijali tasnia ya burudani nchini humo na kutegemea kama kwa talanta alionayo Omosh angetangaza kufilisika. Hii yote ni kutokana kuwa tasnia ya burudani nchini Kenya hailipi na chanzo kikuu ikiwa ni serikali. Msanii huyu ameweza kufunguka hayo kupitia akaunti yake ya Twitter huku akitumia maneno makali kuilaumu serikali ya Kenya huku akiomba mabadiliko yaweze kufanyika. Ndio story ya mwisho ambayo imeweza kupata mamlaka kwenye 254 Kenya with me.
SNS, this is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medic Zedek.